Nchi. Bwana, mimi nilijiuliza kwanza kile kipenati cha mchongo kule Zanzibar amekipata jipataje? Na mimi nikamwambia huu uwanja Meja Isamuhyo ambao alikuwa anajipa matumaini, anasema anakuja kuchukua pointi 3, lakini nilikuwa namkumbusha kwamba kuna timu ya ambayo anatumia uwanja ambao mwenyeji wa mchezo huu. Nani wale JKT Tanzania. Tangia pande ligi kuu Tanzania bara katika uwanja huu, yani nyumba yake. Ye mwenyewe anaionaga ya moto, hajawahi kuchukua kodi kutoka kwangu. Miaka yote waga namdintishia, namwambia kodi stoi hapa. Sasa mimi nashangaa huyu mpangaji aliotoka huko alikotoka huko na vilagorago vyake si vigodoro, anataka kuja kuchukua pointi 3 na wakati mwenye nyumba mwenyewe anamshindaga kuchukua pointi 3. Kwanza hii mechi ya leo ukiangalia kwenye ile 40 kwenye zile dakika 10 10 12 hivi, kwanza yale magoli yote mawili nimekuja kubaini magoli ya ulozi, kwa sababu magoli ya ulozi yale kaka, kwa sababu ndani ya dakika 2 dakika 10 wanaongoza chuma 2, mpaka nikasema magoli ya kawaida kweli. Ikabidi ninyanyue vitu vyangu, nikamwambia babu, hebu nisaidie hapo, magoli ya ukweli haya. Babu akanambia magoli ya ulozi, kunguta vibuyu, nikakunguta pale. Akaambia magoli ya ulozi, sasa tulia mjukuu wangu. Akaja kubaini, mwambie engineer au mwambie kwenye benchi la ufundi, toto kuna uchochoro ameuona hapo, hawataki kutumia njia iliyokuwa sahihi. Kuna uchochoro uliubaini wao, wanashindwa kutumia kwenye nani, wanatumia service road ambao walikuwa wanatumia kwa nani? Kwa Israel Mwenda. Tukaona huu uchochoro wa kuutoa, kuufunga, kuwekea block, na ni kweli alivyotoka Israel Mwenda kaingia kamanda. Unajua kwenye vita, ndugu yangu mwandishi wa habari, ukiona mgambo akachemka, wewe ingiza jeshi. Na ndio maana tulivyoona mgambo yule akachemka, tukamwambia bwana tumuingize mwanajeshi. Baba, baada ya kuingia yao yao jeshi walikuwa wapandi tena, tulikuwa tunawaemea katikati ya uwanja tunawarudisha kwao, na ndio maana ndani ya dakika kadhaa tu tukarudisha chuma zote mbili, afu kawauliza tuendelee kucheza. Nikampelekea pia uinome ulimi huu umemtoka ulimi ndala ambako anaburuza chini, tukamuuliza hapo vipi, mtoto Amudi ashukuru refari yule kidogo kama alikuwa na uchaka ubanga cha kubanga hivi, kuna penalty moja kama katunyima nyima hivi kuna penalty katunyima dakika za mwishoni mwishoni, kama dakika 88 89 kuna penalty katunyima ile baba ile kameza filimbi ile kaka. Mimi nilishajua mwanangu hiyo miguu ya mtu mzima kaka. Mimi nikwambia ile kama nangekuwa refari wa mchongo kama yule Mkenya yule, ndio unapomkumbuka yule refari wa mchongo wa Kenya, da angekuwepo mwana yule Mkenya yule. Si unaona hata kule Zanzibar kule mwanangu kipenati mchongo kamlaga irefa nani chama yule mwanangu aweka miguu ya mtu mzima, nikaona da kumbe yule refari nilikuwa namkataa bure, bora angekuja hata kumeja Samuyo mwanangu angeweka miguu ya mtu mzima, mwanangu tukiondoka na kibajaji la chuma tatu. Lakini okay, tumekutana hawa nani, sio wa Morocco sio wa Misri hawa pien sare. Lakini sasa tunajiuliza hivi mwenyeji wa mchezo huu ambaye ni chumba chake anajua Sozo kaiweka wapi? Kwani mbona kachemka? Na tukamuuliza, na sisi tukamuuliza. Kwanza leo nilikuwa na option mbili ya kuja kumuuliza. Kwanza kwenye mchezo huu wa leo ulikuwa unakwenda kuamua nani awe bingwa wa nchi, ila kuna option ya pili kwamba ambaye angeweza kukandwa katika mchezo huu bingwa wa nchi alioshinda.